Mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na msikilizaji wa Wasafi FM. Hapa ni makao makuu ya wakala wa mbegu bora za kilimo Tanzania ASA, ambapo wakala wote Tanzania ambao wanahusika na masuala ya uzalishaji wa mbegu bora wamekutana hapa. Na wakala hawa ni TOSCI, TARI pamoja na ASA. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yamewakutanisha wadau hawa ni kujadili jinsi gani watakavyoweza kuzalisha mbegu bora za kilimo. Nje ya kikao hiki viongozi hawa wamezungumza namna ambavyo wamejadili kuhusiana na swala la uingizwaji wa ngano kutoka nje ya Tanzania. Na hapa tunazungumza na viongozi hawa wa taasisi hizi TOSCI, TARI pamoja na ASA, ni mikakati gani haswa walioiweka ya kuhakikisha kuwa wanadhibiti ngano kutoka nje ya nchi. Moja kati ya mambo ambayo mmekubaliana nayo ni kudhibiti ngano ambayo inatoka nje ya nchi kuja Tanzania. Sasa tunataka tujue nyinyi kama ASA ni kitu gani ambacho sasa mnaenda kukifanya kwa upande wenu kuhakikisha ya kuwa sasa ngano inazalishwa hapa hapa nchini?
Kwa majina naitwa Sofia Kashenge, mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu. Kuhusiana na swala la ngano, kwa kweli swala la ngano, uzalishaji ndani ya nchi ili uweze kuongezeka inabidi kuongeza uzalishaji wa mbegu. Na uzalishaji wa mbegu kwa sasa tuseme tukubaliane tu ni mdogo. Tuna gap kubwa ya upatikanaji wa mbegu ukilinganisha na mahitaji. Lakini tumekaa, moja ya maazimio tuliofikia katika kikao hiki ni kuwa na mkakati wa pamoja. Tunajua serikali ilishatoa maelekezo kupitia Mheshimiwa Waziri ili tukae na timu ikaandaliwa ya kuweza kukaa na kutengeneza mkakati ambao ni wa miaka miwili. Na katika ule mkakati wa miaka miwili basi umeweza kutoa dira ya namna gani tunaweza kupata mbegu za kutosha kwa misimu hiyo miwili. Lakini sasa hivi tuna kikao kesho tarehe 29 ambacho kinaunganisha wadau wote wa ngano pale Morena, na sisi kama wakala tukijumuisha wote wazalishaji wa mbegu za serikali kwa maana ya ASA, TARI pamoja na private sector, kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha basi upatikanaji wa mbegu kwa msimu huu unaweza ukakidhi mahitaji ya wadau.
Jina langu ni Patrick Ngwediagi, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania, ambaye pia nilikuwa mwenyekiti wa kikao hiki ambacho kimeisha muda huu. Tumekubaliana tuwe tunakutana kila baada ya miezi 6 ili kujadili na kujadili mkakati tuliouweka, lakini vile vile kujadili masuala yote yatakayojitokeza ambayo yanaongeza ushirikiano, yanaboresha ushirikiano kwa ajili ya kufanikisha upatikanaji wa mbegu bora nchini. Pili, tumekubaliana ili tuweze kuwa tunafahamu kinachotakiwa kufanyika katika kuboresha mashirikiano na kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana vizuri hapa nchini. Tumekubaliana kuwa na mkataba wa mashirikiano ambao kwa Kiingereza unaitwa MOU. Mkataba wa hiari wa mashirikiano baina ya taasisi tatu za umma zinazojishughulisha na masuala ya mbegu, ambao utaainisha majukumu ya kila taasisi katika ushirikiano huu.
Kikao hiki kimekutanisha taasisi tatu: Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu TOSCI, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI na Wakala wa Mbegu wa Taifa ASA. Kwa hiyo hizi taasisi zote ukizungumzia mbegu, maana yake unazungumzia hizi taasisi tatu. Kwa hiyo azimio mojawapo tulilokubaliana ni kuweka mkakati wa kumaliza tatizo la uingizaji wa ngano kutoka nje kupitia uzalishaji wa mbegu na usambazaji wa wakulima.